Golden, M-Pesa. Haya si majina tu ya kiholela bali ni ng'ombe wake Bwana Gitau kutoka kaunti ya Kiambu. Leo katika kipindi cha Twende Shambani tunaangazia ufugaji wa ng'ombe na jinsi mitindo ya kisasa inavyotumika katika ukulima huu. Jina langu ni Kawira wa Kithinji. Twende Shambani, Gita Farm. Leo katika kipindi cha Twende Shambani tupo katika kaunti ya Kiambu. Tunaelekea katika kijiji cha Kiababu. Tunatia nanga hapa Gita Farm, jina ambalo limetokana na mwanzilishi wa shamba hili Bwana Gitau. Hapa ni nyumbani kwa zaidi ya ng'ombe 60 wanaoishi maisha ya hali ya juu. Wafanyakazi hapa wanaonekana wenye furaha si haba, shughuli yao ya kwanza kila siku ikiwa ni kuwaosha ng'ombe hawa. Chakula zaidi kimewasili. Bwana Gitau anatueleza kuwa kwa kawaida wanahifadhi chakula kitachowalisha ng'ombe hawa kwa muda wa mwaka mzima.
Kitambo kabisa nilikuwa nafanya job ya madhiri. Ikawa ngumu sana. Nimefanya 12 years Kwa madhiri.
Kwa matri.
Nimebeba karibu na Nairobi mzima. Sasa vile nilikuwa nafanya hiyo job ya madhiri, nilikuwa at least nilikuwa napenda sana hii kazi ya farm. Lakini sikuwa na pesa. Sikuwa na idea vile naweza fanya. Nilikuja nyumbani tukaongea na my mom, karibu.
Asante sana.
Tukatafuta ng'ombe tatu. 8 8 mpaka 240. Na kuanza hapo sasa ndio sasa tulianza hapo. Na mpaka sasa hii mahali tumefika. Sikukufa roho, pia mamangu hakufa roho. Nikamwambia nataka at least siku moja tuwe na 50 cow. Nilikuwa na target mitungi tatu ya maziwa. Hii kwa sa hii vile na nimejenga na nini iko sa ni idea yangu kutoka kwa kichwa. Sijatoka kwa mtu juu one thing, watu wengi hata wale wanajenga na chuma, wanajenga tu yani kawaida. Ukiangalia kama this time vile yani tumejenga hii yetu, tumeshatumia chuma plus plastic pale chini. Tumeko hiyo chuma yani tumebaidi hiyo chuma pamoja na plastic. Tu hii boma tunataka iende more than 30 years. Usafi ndio kitu ya kwanza huku. Tunapenda sana usafi. Tena hii job yani tunafanya ni kama tuko brothers. Hata ukiangalia vile wafanyikazi wanafanya, hakuna mtu anaambiwa kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake.
So hapa tumepanga time yetu ya kazi. Kama tukiamuka saa 9 kamili, tunaanza kwanza kusipea majani. Tunaanza na feeding, tukitoka feeding tunaenda kukamua. By saa 10 kamili hapo hivi ama saa 10 dakika 10 ni wakati wa kukamua sasa. Hiyo 1 hour 30 minutes ni ya kukamua tu, then to collect maziwa tupeleke fresher. Sasa after hapo tunatoka sasa, tunaandaa kwanza chakula cha asubuhi ama breakfast. Saa 2 hapo hivi tunaanza kukuja sasa kusiosha, kuosha osha huku kwa mattress, kwa hii boma, kuosha ng'ombe pia. Hivyo hivyo tu tunaendelea hivi. Ikifika saa 5 tumemaliza. Sasa saa 5 hivi tukimaliza, tunaanza sasa ku prepare sasa kukamua saa 7. Saa 7 kamili hapo ndio tunaanza kukamua mara ya pili. Tukiendaenda hivyo sasa, tukimaliza kukamua, wale wanaenda kufagia tena mara nyingine ama kuoshaosha mara nyingine ya saa 9 hiyo, mi napeleka maziwa ya saa 8. Nikishatoka huko tunaanza sasa kushaka majani hapo hivi. Kushaka hiyo majani tukimaliza, sasa hapo tunakuwa sasa tuna relax 1 hour hivi. Ikifika saa 11 na nusu tunarudi tena kumalizia jioni.
Okay, wafanyikazi wangu niko na watu tumekaa nao more than 6 years, 5 years. Vile sisi hata tunafanya kwa hii famu yetu, wale watu wameenda zaidi ya mwaka moja ama mwaka moja na nusu. Tuna target ng'ombe moja akisabu nini okay, ng'ombe moja ama ng'ombe wawili ama ng'ombe watatu. Hao ng'ombe yani wakitoa dume, tunawapea dume, wanashikana watu wangapi, wanalea hiyo dume ikiwa yao. Kwa hivyo huyu mfanyikazi mnaenda na yeye vile farm inaenda ikigrow, hata yeye mwenyewe saidi yake ya familia yake na mambo yake, Haijasimama.
Bosi wetu ukijali ng'ombe zake, yeye naye pia atakuangalia.
Unapopania kuwekeza faida katika kila biashara, basi ni sharti uwalinde mifugo wako kama inavyostahili. Katika shamba hili la Gita, Bwana Gitau anatueleza kuwa muda unaohitajika katika malezi haya ni sawia na mazao. Kwa kifupi, ni kweli wasemavyo Waswahili kuwa unavuna unachokipanda.
Mambo ya ng'ombe unafaa kuweka chakula ya 1 year ama 6 months. One, kunafika wakati wa kiangazi kama this time, chakula ni shida kupata. Hata mahali unapata chakula unapata at least na bei ya juu. Hii ng'ombe sasa kama profit yake ilikuwa 5 bob, na jua imewaka, hiyo profit yako itaenda mpaka 2 bob. Kwa hivyo kwa hii biashara utaanguka. One thing, uko na ng'ombe umefunga, kiangazi imeingia na kupata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa profit yako, margin profit itaenda chini kabisa. Kabla kunyeshe na nini na upate majani kwa shamba, tunaongea mambo ya miezi 3, miezi 4. Kwa hivyo fahamu yako itaenda chini kabisa unless uwe na nini na chakula mahali umeweka. Na ndio sisi tunaweka chakula wakati chakula iko mingi. Kwa hivyo kama ni 5 bob tunaenda na line moja ya profit ya 5 bob ya.
Michael amefanya kazi katika shamba hili kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Ujuzi wote alionao kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe amejifunza yeye mwenyewe.
Mimi nikikaa na ng'ombe ndaona huyu ng'ombe kama hata akamuliwi, nitamuona huyu ng'ombe ako na shida. Juu sana sana zile zinakamuliwa unaweza jua ng'ombe ile iko na shida kwa upande wa maziwa, akiteremsha maziwa ama akikata maziwa, utajua tu huyu ni mgonjwa. Lakini upande wa ila haikamuliwi, lazima hiyo uwe macho kabisa. Kila mara ukitembea ukitembea, hata wakati inakula lazima uiangalie hii ng'ombe, mbona haikuli? Hapo ujiulize iko na shida.
Mapato ya ziada katika shamba hili yanatumika kwa kiwango kikubwa ili kupunguza gharama ya uwekezaji. Bwana Gitau ana shamba la mahindi. Mazao ya shamba hilo hutumika katika usagaji wa mahindi, mradi tu apate unga kwa familia yake pamoja na zile za wafanyakazi wake. Kinyesi cha ng'ombe vilevile hutumika kutengeneza biogesi na mbolea ambayo huuzwa kwa wakulima jirani.
Okay, first ng'ombe za kwanza na za pili nilikuwa nimechukua majina za watoto wangu, aunties, marafiki wangu. Ikafika mpaka this time tumeingia sasa mpaka zile majina tunaweka this time. Tumeshaingia kwa Bible sasa. Unaona tuko na Faith, tuko na Ruth, tuko na Hannah. Sasa tumeenda hivyo sasa. Majina tunapea hii ng'ombe juu ya rekodi yake. Tunataka tujue hii ng'ombe maziwa yake. Yaani kama Karo this time na ni msichana mmoja yani hajui daktari. Huyu ana hata miezi 4 hajui daktari. Huyu ukiona ameshagonjeka utakaa sana. Lakini zingine tuko na ng'ombe unaona at least kila mwezi anataka kuface doctor mara mbili mara tatu, wengine yani akipewa dume anakataa. Kwa hivyo yani tukiwa na majina at least tunajua hii ng'ombe yani iko 1 2 3.
Wimbo unaosikia kutoka kwenye redio hii ni wa kuwaliwaza ng'ombe wakati wanatayarishwa kukamuliwa. Hapa katika shamba la Gitau, ng'ombe hukamuliwa mara tatu kwa siku. Hii ni sawia na takriban lita 700 kwa siku, maziwa ambayo shamba la Gita huuza kwenye viwanda vya maziwa.
Tunakamua mara tatu. So asubuhi tunapima kama 450, 450. Ikifika kama saa 7, saa 8 hivi tunapima hiyo kilo 250. So kwa jumla yote ni 700 kwa siku.
Kila siku.
Ya kila siku. Hiyo 700 hatujajumlisha na ile si tunatoa ama ile tunakunywa. Ya kukunywa hiyo hatuhesabu juu hiyo tu ni kama yani ile imemwagika tu, yani useme ulikuwa unakamua ng'ombe ikakanyaka. So hiyo na ya ndama pia. Ndama tuko na ndama nane. Na hiyo ndama nane kila ndama anakula kilo 3. Hiyo hatujahesabu. So 3 Divide by 7. Unaona hiyo times 7. Hiyo ni kilo kama 20 na kitu. Sasa hakuna mbolea mingi saa hii. Sasa hakuna mbolea mingi saa hii.
Mambo yani imekuwa easy sana, maana mambo ya simu. Naingia simu, naangalia wale watu yani wako na mbegu mzuri, una organize nao wanakuja. Sisi yani tunakuwa na ile mtungi ya mbegu tuko nayo. Wanakuja, tunaongea mambo ya bei, wanatuuzia na wholesale, tunaweka kwa mtungi. Tunajua hii lot ya ng'ombe 10 tutapea mbegu kama za Holland. Hizi ng'ombe zingine 10 ni America. ABS pia tunawekea ng'ombe zao tano sita. Tunaangalia kwa hizo ng'ombe ni gani zitafanya vizuri. Yeah.
Alafu hii mambo ya ukulima umejifunza we mwenyewe through experience by having a kutoka familia yenye inafanya hii ukulima, ama ni kitu umeenda ukafunzwa mahali?
Haya, hii tu ni kitu kutoka tu kwa kichwa yangu. Juu one thing, sasa unaona sasa ana kushift kwa madhiri umekuja direct umeingia kwa farm. Mimi sijaienda training mahali na ndio by the way kazi yangu nimekwambia tunafanyanga na hawa vijana. Hawa yani wamefanya place fulani fulani, wakikuja yani wananiambia ng'ombe tunafaa kufanya hivi, nawaambia tutapita hii njia nyingine tuone kama tunaweza pata profit kuliko mahali wewe ulikuwa unafanya.
Wasemao husema usiyaweke mayai yote katika kikapu kimoja. Kwa hakika Bwana Gitau ana vikapu si haba. Sipati picha kwa uwezekano wa kukama lita 700 ya maziwa kwa siku. Tunaenda katika mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakuwa katika maeneo ya Karen, kaunti ya Nairobi. Tutakutana na mkulima ambaye anawafuga ndege kwa urembo wao.